Wase, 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 leo ni ile siku, hii episode ni moto kama chapo ya Gikambura. Karibuni Jungle Talks KE, home of truth, drama na kutwanga banta mbaya. Leo tuko hapa ku break down zile myths zilitutrain tukiwa mtoi, lakini tuambie zilikuwa real ama ni lies mob? Woi, kuna ile myth ati swallowing gum stays in your stomach for 7 years. Woi, si nilimeza Big G nikaanza kufikiria nitapigwa surgery ya stomach wash. Ungekuwa na Big G farm kwa tumbo, bro. Ati gum hujishika kwa utumbo kama cling film. Kuna ile myth ya don't whistle at night. Nine, utaita majini. Siku moja niliwhistle na cat kaniangalia vibaya, nika apologize. Mimi niliwhistle na mama akaingia na mwiko, akaniambia niko na mapepo, mi mjinga ka babangu. Ukiuliza mademu wa Mluhya hii myth ya ukikalia mawe moto unashika mimba. Hii ni kweli. Walikatazwa kukalia stone za sunshine. Bro, imagine unaweza kuwa pregnant twins na mawe. Bro, unajua hiyo time unatembea tu, alafu suddenly dogs wamedecide kufanya cinema. Unageuka kama uko FBI surveillance. Myth. Ati ukiangalia mbwa zikikulana hata wewe utakwama na dem kitandani. Bro, nilikuwa naenda kupewa na dem nikaona mbwa action. Nikastray hiyo mechi. Niliambia dem tumbo imeanza kuuma. Comment below the wildest myth uliambiwa ukiwa mtoi. Tukiona your myth ni fire, tutakureply live next episode. Na tuna drop airtime ya 200 kwa best comment. So usicatch feelings, catch data.
Okay.
Leo tume break curses. Kama uliambiwa hizo myths, you are now FREE bana.
Yeah.
This is the podcast that tells you facts, Jungle Talks KE. See you next week. No more drama, arguments, and vibes.